Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze kuwasalimu wapendwa na kuanza kuwatakia mwaka mpya wa heri na fanaka. Bwana wabariki sana. Naamini huu utakuwa ujumbe wangu wa mwisho wa mwaka wa 2024, sababu leo ni tariki 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Kwa hiyo tunaelekea kabisa kwenye makesha ya mwaka mpya ambayo yataanza usiku wa leo. Na ujumbe wa usiku wa leo nafikiri nitaposti sehemu sehemu, lakini sasa nitaiposti mwaka kesho. Ndio maana nasema huu hapa ambao na rekodi kwenye simu yangu ndio wa mwisho kwa leo, sababu naamini mahubiri ambayo nitahubiri usiku wa leo nitayaposti sasa kesho. Ila leo nina ujumbe wangu wa mwisho wa mwaka, na ujumbe huu ni specially kwa watumishi. Nataka niongee haraka haraka na kanisa la Bwana na haswa na watumishi kuhusu mambo manne makubwa ambayo yameangusha watumishi wa Bwana. Kwa nini siku za leo imekuwa vigumu sana watu kuzeeka katika huduma? Watu kuanza huduma wakiwa vijana mpaka wanazeeka imekuwa vigumu. Wengi wanafia katikati. Watumishi wengi sana wa Mungu ambao wameanza huduma wakiwa vijana, baada ya miaka kadhaa wanapotea. Na wengi wameshindwa huduma, kufa kiroho na kufa kimwili pia. Kwa hiyo kuna haya mambo ambayo nitataja hapa, ambayo nitaomba kila mtumishi ajiepushe nayo. Tafadhali sana. Kwa miaka hii ambayo michache tumefanya katika huduma, haya ndo mambo ambayo Roho Mtakatifu ametushauria kwamba ukiepukana na haya mambo utadumu katika huduma yako. Aidha umeitwa na Mungu au kama hujaitwa na Mungu. Aidha una upako au hauna upako. Aidha una Roho Mtakatifu au kama huna Roho Mtakatifu. Haya ndiyo mambo yanayoharibu watumishi wa Bwana. Na ukiepukana na haya mambo, Bwana atakusaidia, utasonga vizuri katika huduma. Watumishi wenzangu, naomba msikilize hii video kwa makini ili kwamba iwe mwanga kwenu, na mwaka tutakaoanza uwe mwaka mzuri wa wewe kujiangalia, kujitathmini, ili kwamba uachane na mabaya na ushikamane na mazuri kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jambo la kwanza linaloangusha watumishi wengi sana wa Bwana, wengi sana, jambo la kwanza linalowaangusha, sifa. Jamani, sitasoma Biblia sababu muda wangu ni mchache. Jambo la kwanza linaloangusha watumishi wengi wa Mungu, sifa. Anataka na mimi nionekane, na mimi nijulikane kama mimi ni fulani, watu wanitambue duniani kote kama mimi ni fulani. Hey, sifa. Na kwa sababu ya kupenda sifa, watumishi wengi sana, wengi, watumishi wa Mungu wengi sana, sababu ya kupenda ile proudness, anataka hata kuwe watu wengine wa kumbebeaka vitabu. Ajabu sana. Yaani yeye kama vile mikono kubeba vitabu hana. Alafu akifika pale lazima wape watu wengine, wanakuja haraka, wanampokea vitabu haraka haraka, wanavibeba. Na anasema okay. Voilà. L'homme de Dieu entre. L'homme de Dieu entre. Mtumishi wa Mungu anaingia. Ndugu zangu, please, watumishi wenzangu, punguzeni hicho kitu. Tatizo ya sifa ni moja, kwamba mengine unaweza ukaone kwa nje, lakini hili la sifa huwezi ukaone kwa nje. Ni vigumu sana. Na kila wakati mtumishi atapata excuse za kujitetea. Wakati mtumishi amebanwa na pepo ya sifa, kila wakati atatafuta excuse ya kujitetea. Na tabia za mtu ambaye amebanwa na pepo ya sifa, kwanza anapenda kudharau wengine. Anataka kuonyesha wengine kama vile hawawezi, yeye ndo anaweza. Anataka kuonyesha wengine kama vile hawana Roho Mtakatifu na yeye ndo ana Roho Mtakatifu. Anataka kuonyesha wengine vile kama vile wengine wote wameanguka isipokuwa yeye tu. Anataka kuonyesha dunia mzima kama yeye tu ndo anaongea na Mungu, yeye ndo anatumikishwa na Mungu, yeye tu ndo anaweza, yeye tu, yeye tu, kila kitu yeye tu, yeye tu. Ukiona mtumishi kama huyo, run away. Sababu hapo tayari kumeshaingia shetani. Na kumbuka hiyo ndo pepo iliyofanya shetani atupwe kutoka kuzimu. Shida nini? Sifa. Aliingiliwa sababu sifa Inabebana na kiburi. Sifa inabebana na kujiona kwamba wewe tu ndo top. Sifa inabebana na dharau, sababu ukiingiliwa na pepo ya sifa, maana yake utadharau wengine. Sifa inabebana na kujipromote, yaani kuliko kuhubiri Yesu, kuliko kupromote Yesu, utaanza kujipromote wewe, utaanza kujihubiri wewe, utaanza kuonyesha dunia ikuone wewe kwamba nilimwombea fulani akapona, nilimwombea fulani akapona, fulani alikuwa na matatizo, nilipofika pale akapona. So unaona katika kuongea kwake kote anajionyesha yeye ndo aliweza, sio Yesu tena, sio Mungu tena, anakuwa sasa ni yeye. Fulani alikuwa hana kazi, nikamwombea akapata kazi yeye. Fulani alikuwa na matatizo hivi, mimi nilipomgusa tu na akasimama mimi. So anacholenga hapo ni kuonyesha watu yeye kwamba yeye ndo anaweza, sio Mungu amefanya tena. Ni yeye. Sifa hiyo pepo imeua watumishi wengi sana wa Bwana. Na Mungu akishaona hivyo sifa zimeingia ndani yako, moja kwa moja anatoa mguu wake. Kwa hiyo unabaki mwenyewe sasa. Na mtu akishakuwa hivyo mtu wa sifa, moja kwa moja anapata upako wa shetani. Na ule upako wa shetani unakuja ili kumpoteza kabisa, aende vizuri mpaka aanguke na mpaka aende kuzimu. Kwa hiyo uwe makini sana. Je, hujaingiliwa na pepo ya sifa? Sababu hiyo pepo ni pepo mbaya sana sana. Kwenye mitandao ya kijamii, pepo ya sifa, kutaka upate viewers wengi. Kwa hiyo sasa utafanyaje kama umeshaingiliwa na pepo ya sifa kwenye mitandao ya kijamii? Utaanza kutafuta topic ambazo zinavutia watu. Yaani utaanza kucreate content kulingana na matakwa ya watu. Yaani utaanza kucreate content ili kwamba watu wavutiwe na zile content zako. Sio tena eti umeongezwa na Mungu ukahubiri. Ni content sasa ambazo una create. Unajua hivi watu wana hivi mjini kuna nini? Mjini hivi kuna 1 2 3. Okay. Na wewe unaangalia kwenye mitandao, hili ndio linavutia watu. Okay. Boom. Na wewe unakwenda unafanya lile lile. Lengo kubwa sasa ni watu waje wengi sana kwako. Hapo tayari pepo ya sifa imeingia. Pepo ya sifa imeingia. Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa pepo ambazo imeua watumishi wengi sana wa Bwana. Wengi sana. Pepo ya sifa, kutaka kujipandisha, kutaka. Na hii pepo ya sifa inakufanya usiwe mnyenyekevu. Basi wewe ukishavamiwa na pepo ya sifa, utakuwa tena mnyenyekevu kwa nani? Huwezi. Hata watu wakushauri huwezi sikia. Sababu wewe si una tayari umeshavamiwa na mapepo. Hata watu wakwambie, ndugu, unatembea vibaya hapo, mtumishi wa Bwana. Ungetembea 1 2 3 4 5, na wanakuletea neno. Neno linasema hivi hapa hapa, mbona unafanya hivyo baba? Sio vizuri, mtu wa Mungu. Ungegeuka. Wewe unagusa mpaka mafuta. Bwana amesema msiwaguse wapaka mafuta wangu. My bro. Ndugu yangu, angalia vizuri mtumishi, wapi ambapo umeenda vibaya, jirekebishe. Kila mwanadamu anaweza akaanguka, lakini kikubwa zaidi ni kujirekebisha pale unapoanguka. Kwa hiyo kama umevamiwa na hiyo pepo, unajijua mwenyewe. Angalia intention yako ya kufanya mambo. Je, ni ajili ya kupendeza Mungu au ni kwa ajili ya kupendeza wanadamu na kujipendeza wewe mwenyewe? Yaani hapo tu ukichunguza intention yako, sababu kila mtu anapofanya jambo anajua intention iliyomsukuma, kusudi, nia vilivyomsukuma kufanya lile jambo. Ni nini kilikusukuma kufanya lile jambo? Je, ni Mungu alikuambia ulifanye? Au ni watu walikuambia ulifanye? Au wewe mwenyewe ulilifanya kwa ajili ya kujiprove, kuonyesha ulimwengu kwamba wewe ndo wewe, wewe unaweza, wewe ndo big boss? Pepo ya sifa ni mbaya sana. Pepo ya pili ambayo imeangusha watumishi wengi sana wa Bwana, kupenda hela. Yaani hii pepo, my friend, hii pepo ya kupenda hela imeangusha watumishi wengi wengi sana. Biblia imesema ya kwamba huwezi tumikia miungu miwili, Mamoni na Mungu huwezi kuwatumikia. Kwa hiyo watumishi wengi wameingizwa hapo, wamefinyiwa na shetani hapo. Mengine yote iko vizuri, lakini kufika hapa kwenye swala la hela hapa, shetani anamfinya pale, fyup, wanageuza kanisa la Bwana, kazi ya Mungu kama vile biashara ya kupata hela, kiasi kwamba wamefanya Mungu kuwa business. Ndio wale wahubiri ambao wanafanya priority yao ni sadaka. Kila kukicha anahubiri kuhusu masuala ya sadaka. Kila kukicha anahubiri kuhusu masuala ya chakumi. Yaani wao priority ni chakumi, sadaka. Sisemi eti msitoe chakumi, sisemi eti msitoe sadaka, mtoe. Lakini nataka niongee na yule mhubiri. Mhubiri akishavamiwa na hiyo pepo ya kupenda hela, Ya. Anaenda sasa, ataanza fanya mambo kwa lengo la kutaka kukusanya hela. Ataorganize vitu kwa lengo la kutaka kukusanya hela. Ataita watu, ataombea watu kwa lengo la kupata hela. Ataombea wagonjwa kwa lengo la kupata hela. Watu mpaka wengine wamefanya yeye kuja, yani waumini kuonana na yeye mpaka waweke hela. Unaona mahali imefika huko sasa. Yaani watu wameshavamiwa na hiyo pepo, na hiyo pepo imeingia kwa watumishi wengi. Haya ndo mambo yanayoua watumishi wa Mungu. Kimwili ataonekana bado anamtumikia Mungu, kumbe kiroho ameshafariki tayari. Amevamiwa na nini? Na pepo ya kupenda hela, pepo ya kupenda pesa. Je, hivi uko radhi Mungu akunyang'anye vyote ulivyo navyo akuache bure? Utaendelea kumtumikia? Mungu akunyang'anye pesa zote, Mungu akunyang'anye hela zote, akunyang'anye mandege zako, akunyang'anye magari zako, akunyang'anye meli zako, akunyang'anye nyumba zako, alafu akuache endelea kunitumikia. Je, utaendelea kumtumikia? Au ndio utasema Mungu amenilaani? Pepo ya kupenda hela imeua wengi sana. Ndio maana nasemaga huku kwetu vijijini kuna watumishi wengi sana wa Mungu ambao ni watumishi wa kweli. Sababu huku kwetu, huku vijijini haswa, swala la kutumikia Mungu kwa ajili ya hela halimo akilini. Yaani huku vijijini walio wengi, we just serve God because we have a calling. Lakini huko ya Ulayani, huko Marekani, wapi, Ufaransa, Asia, bwana we, hey, ni business, no money no service. Kwa hiyo hii ni pepo ambayo imeua watumishi walio wengi wengi sana wa Mungu, ya kupenda hela. Na ukitaka kujijua kama wewe umefika hatua ya kupenda hela, ona tu jinsi gani unavyosukumwa kufanya mambo kanisani kwa ajili ya hela. Na hapo hapo Mungu anafanya nini? Anaondoka. Mungu anaondoka completely. Unabaki mwenyewe. Utaendelea kuhubiri lakini mwenyewe. Mungu hayuko na wewe tena. Utaendelea kufanya service lakini mwenyewe. Mungu hayuko na wewe tena. Na watu wengi ambao wanavamiwa na pepo ya kupenda hela, waga hawatoi. Wao wenyewe hawatoi. Wao wenyewe waga hawapani. Yeye mwenyewe hapani. Hapatie hata wazee wake, hawapi. Ila nataka yeye apewe pewe tu. My friend mtumishi, umeshavamiwa na pepo ya tamaa, hela chafu. Na ukishavamiwa na hiyo pepo, Mungu anaondoka. Ninawaambia mambo ambayo yameua watumishi wengi sana wa Mungu, ili kwamba tuingiapo katika mwaka unaokuja uingie ukiwa salama. Mtumishi mwenzangu, nabii, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, mtume, hizi ndizo pepo ambazo zimeua watumishi wengi wa Mungu. Pepo ya tatu, wanawake. Watumishi wengi wa Mungu wamekufa kiroho na kimwili kwa sababu tu ya wanawake. Ndio maana tunashauriaga hivi, ukiwa na hizi private conversation na wanawake katika ofisi yako kanisani, mchungaji, most of time ita mtu mwingine au ita mke wako, ita mchungaji makamu au ita mke wako, sababu ni katika hizi private conversation ndio kunaanza mambo. Au weka basi kamera. Sababu gani? Mambo yanaanziaga hapo. Kuna wanawake ambao wanatumwa na shetani, ambao wanatumwa na ibilisi ili kuja kuangamiza watumishi wa Bwana. Na wengine hawatumwi na shetani, ni wewe mchungaji mwenyewe ni mzinzi. Kuna wachungaji wengine mpaka anazini na wasichana wake katika kanisa lake. Yaani yeye mwenyewe anahubiri acha uzinzi, kumbe yeye mwenyewe ni mzinzi. Anaishi maisha machafu. Na yawezekana asizini nao mwili kwa mwili, lakini amejawa na pepo ya tamaa. Anawatamani kanisani. So wanawake kimekuwa ni chombo kikubwa ambacho kimeangusha watumishi wengi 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 wa Mungu katika huduma, kiasi kwamba wengi ambao wanadheeka katika huduma ni wachache. Watu wanaanza huduma wakiwa vizuri, lakini kufika katikati, boom, mtu anaanguka. Mnajiuliza nini hili limetokea, amepatwa na nini mtumishi wetu? Haijulikani kama ni nini. Nini? Ukichunguza vizuri, kumbe kuna mwanamke amembana, kuna mwanamke amemwangusha. Hii pepo ya wanawake kutaka kuongoza, kutaka kurule, tunaitaga pepo ya Yezebeli. Sababu Yezebeli si ndo mke wa Ahabu. Yeye alitaka awe na Ahabu, Ahabu awe mfalme tu, lakini anaongoza yeye Yezebeli. Anatoa mitindo yeye Yezebeli. Anafanya mambo yatendeke yeye Yezebeli. Yaani anayeongoza ufalme ni Yezebeli, lakini mfalme ni Ahabu.
So wanawake wengi wako hivyo. Kwa hiyo watumishi wenzangu, wanawake wamekuwa kitu chombo kikubwa kwa ajili ya kuangusha watumishi wa Bwana, na watumishi wengi wamerudi nyuma leo kwa sababu tu ya wanawake. Kwa hiyo ukitaka uendelee vizuri na huduma yako, jifunze jinsi gani ya kuishi na wanawake wengi. Usizoeane na wanawake wengi. Hata aje oh baba mimi Funza wanawake watii waume zao manyumbani. Funza wanawake waheshimu waume zao manyumbani. Ambia wanawake ya kwamba wewe sio mume wao, wewe ni mchungaji wao tu, lakini waume zao wapo. Kwa hiyo wawaheshimu waume zao. Asijifanye haraka kukuheshimu wewe wakati hajaheshimu mume wake. Hapana. Rudisha wanawake kwenye nafasi yao halisi, na nafasi yao halisi ni kutii waume wako. Sara aliita mume wake bwana wangu. Kwa hiyo ambia wanawake waite waume zao kama Mungu wao, waheshimu waume zao, wawatii waume zao. Sasa mume wangu akiwa hajaamini nitamtii tu. Mtii hivyo hivyo, lakini si katika jambo lililo kinyume ya neno la Bwana. Na jambo la mwisho ambalo limeangusha watumishi wengi sana wa Mungu, siasa. Mtumishi, mchungaji kuingia katika siasa. Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa, ukitaka huduma yako ianguke haraka, ukitaka upate shida, ukitaka ufe haraka, ingia katika siasa, utanikubali. Yaani ukichanganya huduma na siasa, maana yake unataka ufe haraka, maana yake unataka uangamie haraka, maana yake unataka upigwe risasi haraka. Huwezi changanya mafuta na maji, haiwezekani. Huwezi changanya siasa na huduma, haiwezekani. Hawa wote wahudumu wakubwa ambao wako katika siasa, Mungu ameshawaacha, hawako na Mungu tena, yaani mbali kabisa. Wafanya siasa ni watoto wetu wa imani, inatakiwa waje kwetu kuomba ushauri, inatakiwa waje kwetu waseme, baba, hapa nitatembeaje? Sio kesho ni mwenzako na kazi, mfanya siasa mwenzako, kesho kutwa wewe unakuwa babake wa imani. Hapana. Kwa hiyo siasa imeharibu watumishi wengi, imeangamiza watumishi wengi na imewarudisha nyuma watumishi wengi na kuharibu makanisa mengi. Kuchanganya siasa na imani, siasa na huduma, jambo mbaya sana. Na siasa ya pili ni siasa kanisani. Mchungaji anaweka watu wake mle kanisani wa kumtafutia mahabari. Mchungaji anaweka watu wake mle kanisani wa kujua kanisa ni siasa. Hiyo ndio inaitwa siasa katika huduma. Ukifanya hivyo, wale watu ambao umewaweka wale wawe wa afisa usalama wako, my friend, hawatakuja kamwe kuwa Wakristo, utawaangamiza. Na mwisho wake tu itakuja kujulikana kwamba sisi ni afisa usalama au sisi ni mashushushu wa mchungaji. Kwa hiyo usijaribu kamwe kuingiza siasa katika kanisa au kufanyia siasa kazi katika vyama vya siasa. Hiyo ni mbaya, itakuua na inakuangamiza. Kwa hiyo mchungaji, nikuombe sana, nikusihi sana, haya mambo manne ambayo nimeyataja, epukana nayo. Kama uliyafanya katika mwaka mzee.